Ni kwa Ema Mbwambo. Kwa Ema Mbwambo ni barabara hii.
Ndio aloniombea hiyo ombi na ndio namtaka.
Tumeomba, tumeomba, tumesugua miguu
Watoto tu jamani.
Wiki ijayo hata msipoomba anakuja huyu.
ya kumwombea huyu.
Watoto saa 3.
Siku wema.
Ombi sasa hivi ukishajua kama ni mvua za vuli hizi.
Jumapili ijayo ni kwa
We Eunice, umeshajua mvua za vuli utaacha kuja tena? Sasa hizi ndio unamwagiwa.
Na akose mvua za masika.
Yaani shida ni kwamba sio kwamba mtu hapendi kuja, kwamba anakuwa tu amelala.
Ndio tumekuombea ili hizo sababu Mungu aziondoe hizo hayo mavitu yanayokusonga yaondolewe.
Hapana. Kwa mfano umesafiri au unaumwa, eh?
Wanaenda kanisani leo.
Sidhani kama unaweza ukaamka.
Sasa hivi hamna safari, watoto wote wamerudi nyumbani.
Kuna issue gani?
Yaani ni kwamba program ya shuleni, program ya familia yangu siwezi nikaianika kwenye kikosi.
Anakwe yule pale ashamaliza mtihani.
Si mnajua hilo?
Tunajua.
Kuna vitu ambavyo mtu vinakuwa ni private.
Tunajua, lakini inakuaga ile mara moja moja.
Issue gani?
Haiwezi kuwa wiki 4 una program za nyumbani.
Mi najua mlinimisi kwa sababu mimi sio mdojaji.
Sio wiki 4, miezi mitatu. Miezi mitatu.
Kwa hiyo nikikosekana mimi hilo nalijua.
Miezi mitatu, sio wiki 4, miezi mitatu.
Sisi
Na leo tunaona ulivyokuja umetubariki kwa wimbo mzuri wa mvua za masika.
6. Mbona muda sana?
saa 3.
Kwa hiyo huwa ujue tu kwamba watu wa kontena wanakuthamini na kukuombea.
Sana sana. Mimi najua nisipoonekana wana kontena wanakuwa wanaleta raha.
Na sio wewe tu, wale wote.
Ila Jumapili ijayo bila hata maombi utafika kwenye kikosi.
Agrey. Mimi nitafika.
Mimi nitaendelea tu kukuombea wala hata sikulaumu.
Hapo kwako tu.
Ila usichelewe.
Mimi nitaendelea tu.
Ombi la kuchelewa tafadhali yake.
Mimi nitaendelea tu kukuombea.
Sio wakili wa muda.
Ndio mwanao? Anaitwa nani?
Unasikia?
Jitambulishe.
Naitwa Janet.
Janet, darasa ngapi unasoma?
La pili.
La pili. Na unataka ukimaliza shule uwe nani?
Mwalimu.
Mwalimu. Hongera. Kajua ungesema dokta, maanake kila mtu anatakaga kuwa dokta.
Sasa niamsha mimi.
Okay.